Haleluya, watahiniwa wa nchi ya Tanzania. Haleluya Tanzania, haleluya Tanzania, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu unayetazama video hii na unayekuwa unanisikiliza, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu aliye hai katika Yesu Kristo ambaye ametupa uzima na amenipa nafasi hii na kunipa manake unaposoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 na 13 na 14 ni mistari ambayo huwa naipenda sana katika kumtumikia Mungu. Anaposema na Mungu naye aliona, manake na Mungu naye aliniona ya kuwa ni mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Kwa namshukuru Mungu sana aliyenipa nafasi hii na kunipa kibali hii na kazi hii ya kuweza kuifanya. Ninaamini kabisa kwamba Roho Mtakatifu atanisaidia. Basi pia jambo la pili, napenda kuchukua nafasi hii kuweza kuwakaribisha watazamaji wote. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha watahiniwa wa mtihani wa darasa la 7 katika kongamano letu na katika sehemu ya pili. Na napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha walimu wa shule wa elimu ya shule ya msingi, wa elimu ya shule ya sekondari, wa vyuo vikuu, na pia nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wazazi, walezi wa wanafunzi au wa watahiniwa au na wanafunzi mbalimbali katika nchi ya Tanzania na kuwakaribisha Watanzania. Napenda kuchukua nafasi hii pia kuwakaribisha viongozi mbalimbali katika nchi hii wanaolisimamia kusudi la Bwana katika hili kongamano la kuombea mtihani wa taifa, manake mtihani wa taifa wa darasa la 7 au wa kumaliza elimu ya msingi. Kwa basi, kwa majina yangu mimi kama ni mara ya kwanza unanitazama, ninaitwa Olenjolai Moko Tayai Losingo. Kwa kifupi tu niite Olenjolai. Ninamshukuru Mungu katika Yesu Kristo aliyenipa kusudi la ualimu, na kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa sababu ni mwaka wa 14 nikiwa namtumikia Mungu katika ofisi ya ualimu kama full time. Namshukuru Mungu katika Yesu Kristo amenipa nafasi ya kuwa mwalimu wa neno la Mungu, nikifundisha watu mbalimbali wanaonipa ana kwa ana, lakini pia kutumia mtandao wa internet. Na kwa mantiki hiyo tuna shule mbili ambazo tunafundisha elimu ya ufalme wa mbinguni. Shule ya kwanza inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, kwenye mabano Olenjolai. Karibu sana katika shule hii ili uweze kula na kukua kiroho na ule mana ya mbinguni. Lakini karibu pia kwenye shule hii upate nafasi ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Pia namshukuru Mungu katika Yesu Kristo kwa maana amenipa nafasi ya kuwa mwalimu wa elimu ya sekondari au elimu ya ngazi ya kati ambayo inaitwa secondary education, kidato cha kwanza mpaka cha 4. Na nafundisha masomo matatu, somo la hisabati, somo la fizikia na somo la kemia. Na tuna shule yetu ambayo ipo kwa ajili ya kuachilia mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu, lakini pia mafundisho ya hisabati na sayansi, inaitwa Tanzania Online O Level Sec School. Kwa hata hawa tunaowaombea kwangu mimi ni wanafunzi wangu wa baadaye, lakini kwa neema ya Mungu pia Mungu amenipaka mafuta kuwa mwalimu wa elimu ya sekondari ngazi ya advance au ngazi ya juu au elimu ya sekondari ya juu ambayo inaitwa Advanced Secondary Education, na ninafundisha masomo 8 huko. Kwa hiyo huko O level nafundisha masomo 12, yani masomo matatu kwa madarasa 4, na huku A level nafundisha masomo 4 kwa madarasa 2. Kwa hiyo 4 mara 2 unapata masomo 8 ambaye nafundisha Advanced Physics, Advanced Chemistry, Advanced Mathematics na Basic Applied Mathematics. Na tuna shule yetu ya kwenye mfumo wa YouTube inaitwa Tanzania, ambayo ni channel Tanzania Online A Level Seki School. Lakini namshukuru Mungu pia kwa neema yake amenipaka mafuta na kuniita katika kusudi la kufundisha uhandisi wa electronics na lugha za kompyuta. Kwa mantiki hiyo tuna vyuo viwili vya kwenye mtandao wa internet. Chuo cha kwanza kinaitwa Tanzania Online Institute of Technology, ambapo tunapofundisha kwa sasa wanafunzi wa ngazi ya shahada ya kwanza au bachelor au degree ya kwanza. Na tuna shule pia inaitwa Tanzania Online Full Technical College, ambapo pia tunafundisha elimu ya stashahada au ordinary diploma. Kwa hiyo kimsingi tunataja hivyo sio kwa ajili ya kujiinua, kwa sababu tunamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa sababu ni neema yake, lakini tunataja hivyo ili uweze kujua ni kitu gani Mungu alichoweka ndani yetu. Lakini turudi katika eneo la wito wa Mungu ndani yangu ameweka Mungu ameniwekea ndani yangu kuachilia mafundisho kwa njia ya semina na kwa njia ya makongamano. Kwa hili ni kongamano letu la kwanza kwa ajili ya kuombea watahiniwa wa mtihani wa taifa wa darasa la 7. Na siko peke yangu katika kazi hii kubwa ambayo nimeitanguliza, niko pamoja na mke wangu kipenzi ambaye jina lake anaitwa Nekinyi Olenjolai Moko Tayai Losingo, au jina lingine la ubatizo ambalo nalo anaitwa Joynice Olenjolai Moko Tayai Losingo. Kwenye makongamano mengine tutakuwa pamoja kwa sababu tunashirikiana pamoja naye. Kwa mfano hivi sasa amekaa katika maombi ili kuombea kusudi la Mungu liweze kutimia. Kwa hiyo tunaomba utuombee, ndio maana tunakupa utangulizi kidogo ili uweze kujua wajibu ambao Mungu ameweza kutupa. Basi kwa mantiki hiyo, kumbuka vile vitu vya kuzingatia. Uwe na Biblia yako takatifu kama hii au ya soft copy. Uwe na daftari lako ambao umeandika agenda 7 za msingi. Lakini pia uwe na kalamu yako kama mimi hapa, manake na kalamu. Roho Mtakatifu anaweza akanisemesha jambo nikaweza kuandika. Lakini pia ukumbuke kwamba mfumo tunaotumia katika kufundisha katika ufalme wa mbinguni umekaribia Tanzania katika shule hii ni mfumo ambao tunaandika masomo mbalimbali ambayo Mungu anatupa na mafundisho mbalimbali, kama tulivyokuwa tunaandika masomo ya elimu ya shule ya msingi, masomo ya elimu ya shule ya sekondari. Tumekuwa na madaftari 6 kwa mfano katika elimu ya msingi tumekuwa na madaftari 6. Tumekuwa tukiandika kuanzia mwezi darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Kwa maana yake pia ni kipindi ambacho Mungu amekiachilia katika siku hizi za mwisho kwamba nao watu wake waweze kuzingatia na kuwa na madaftari na kusoma, na kutakuwepo na mitihani ambayo Roho Mtakatifu atakuwa anaachilia taratibu ili kuweza kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nichukue nafasi hii kukaribisha katika idara ya makongamano ya maombi na majibu. Hii ni idara muhimu sana, na kipindi chetu cha kwanza ni agenda 7 za maombi ya NECTA 2024. Maono ni mafundisho jumlisha maombi jumlisha imani, ambayo kwenye mabano ni majibu. Lakini hili ni kongamano letu la kwanza, kongamano la maombi na majibu kwa ajili ya watahiniwa wa mtihani wa taifa wa darasa la 7 NECTA 2024 Tanzania. Kwa basi tuchukue nafasi hii. Karibu sana mtahiniwa, karibu sana mzazi, karibu sana mlezi, karibu sana mwalimu, tuweze kuunganika pamoja kuweza kuomba kwa ajili ya mtihani wa taifa wa darasa la 7 mwaka 2024. Kwa hiyo naomba tuchukue, manake nisome neno la imani ambalo tunalo hapa, ambalo takia tuandike hapo, lipo hapa. Manake Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Hebu fungua Biblia yako, tumeshaanza tayari na Roho Mtakatifu yuko kazini, na hii ni sehemu ya pili ya maombi. Kumbuka kuangalia na kufuatilia sehemu ya kwanza ya mafundisho ambapo Roho Mtakatifu ametufundisha agenda 7 za msingi za kuwaombea watahiniwa wa mtihani wa taifa. Kwa zingatia pia, nenda katika shule yetu, nenda katika playlist ya makongamano, utaona hiyo video ipo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia yako katika Mambo ya Nyakati wa Pili, ambacho ni kitabu kiko katikati ya kiko baada ya Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Twende sura ya 7. Tutafakari pale maombi ya Mfalme Suleiman kipindi anapoweka wakfu nyumba ya Bwana. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 au mlango wa 7 mstari wa 14, neno la Bwana linasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari? Sikia neno la Bwana. Neno la Bwana linasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Na kuiponya nchi yao. Hili ndo neno ambalo Mungu ameachilia wazo hili ndani yangu kwa miaka mingi sana.
Lakini amekuwa akiniandaa na mimi nikiwa nikikaa katika baraza lake kwa ajili ya kuweza kupata ule ujumbe aliokuwa ameukusudia niweze kuachilia kama sehemu ya mkate niliyokuwa nimepewa na kama sehemu ambayo Roho Mtakatifu anaachilia ndani yangu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hili ndio neno ambalo tunalo, na napenda kwa sababu kwamba kwenye ile video au kwenye ile sehemu ya kwanza manake tulikuwa na changamoto ya mwanga. Kwa hiyo napenda tupite katika hizi agenda tano, agenda tatu za mwisho kwa haraka, lakini tutaenda katika kipengele cha ratiba, manake leo hii nitakuandikia ratiba ya mtihani wa taifa wa darasa la 7 tarehe 11 na tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024, na tutakwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye agenda ya tano tuombee uaminifu wa wasimamizi, walimu, watahiniwa, wazazi na walezi wa watahiniwa wa NECTA darasa la 7 2024-2025, manake na lakini pia tuombee kumbukumbu zao, kumbukumbu za watahiniwa wakiwa kabla, wakiwa wanajiandaa na mtihani, wakiwa katika mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasije wakapata kumbukumbu wakati wametoka katika mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la kusimamia ni Hesabu 12 mstari wa 5 mpaka wa 8, pale Mungu alipomuita Musa na Miriam na kuambia kwamba Musa, Miriam na Haruni watoke nje. Na walipotoka Mungu akasema kwamba atanena kwa ndoto na Miriam na Haruni, lakini Musa atanena naye wazi wazi, kwa maana yeye ni mwaminifu katika nyumba yake yote. Lakini una Daniel 6:1-4 utaona kabisa Daniel alikuwa ni kiongozi au alikuwa ni mmoja wa kiongozi katika viongozi 120, na Daniel alikuwa mmoja wa viongozi kati ya viongozi watatu wa serikali ya mfalme Dario. Na katika mantiki hiyo kwamba Daniel alipata nafasi ya kutaka kwamba, manake mfalme alitaka kumpa nafasi ya kwanza awe ni wa pili katika ule ufalme wa Babeli. Na kilichotokea kwamba kitu kilichompa Daniel hiyo nafasi na huo wasifu ni kwamba alikuwa mwaminifu na roho bora ilikuwa ndani yake ili mfalme asipate hasara. Sasa maamiri pamoja na wasaidizi wake wakataka kuleta vita, lakini Daniel alikuwa mwaminifu kwa Mungu, na aliposimama na Mungu katika uaminifu, nakumbuka kabisa kwamba Mungu alimuokoa katika tundu la simba, wala wale simba hawakuweza kumrarua, kwa maana hakumkosea Mungu. Daniel hakuvunja uaminifu wake kwa Mungu na hakuvunja uaminifu wake kwa mfalme Dario. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye Yohana 14:26 anasema, na huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwenu kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote, atawakumbusha yote na atawafundisha yote. Kwa ndio neno tutakayosimamia kwa ajili ya kuombea kumbukumbu za watahiniwa. Lakini pia agenda ya sita, tuwaombee watahiniwa wa mtihani wa taifa wa darasa la 7 wanaomtegemea Mungu wafaulu mara 10 zaidi ya watahiniwa wa mtihani wa taifa wa darasa la 7 wanaomtegemea shetani, wachawi na waganga. Sawa sana Daniel 1 mstari wa kwanza mpaka wa 10, na Daniel sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 21, ambapo Daniel, Meshaki, Shadrach na Abednego walikuwa na ufahamu mara 10 zaidi. Maanake walifaulu mtihani wa mfalme Nebukadneza mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwepo katika ufalme wa mfalme Nebukadneza. Sisi tuko hapa kwa ajili hii. Biblia ni ufupisho wa jumbe tatu za muhimu sana. Hii Biblia inatufundisha ufalme wa mbinguni, hii Biblia inatufundisha mfalme wa ufalme wa mbinguni, na hii Biblia takatifu pia inatufundisha juu ya familia ya kifalme. Kwa sisi tuko hapa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tunachokuwa tunafundishwa. Tunaona kabisa kwamba Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego na wenzao, baadhi ya wa uzao wa Yuda, manake baadhi ya Waebrania walikuwepo kwenye chuo wakiandaliwa, wakifundishwa elimu ya Wakaldayo na lugha yao kwa miaka 3. Alafu baada ya hapo, kabla ya mfalme Nebukadneza hajawapa nafasi ya kumsaidia mfalme kama watu wenye hekima, manake mfalme aliandaa mtihani ambao ulikuwa ni exit, ni living exam, ni living exam, ni living exam from what? Manake ni mtihani wa kumaliza elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Katika ule mtihani alitoa mwenyewe mfalme, na alipotoa, manake ulikuwa ni mtihani wa kuandika na pia mtihani wa mahojiano. Lakini Daniel, Shadrach, Abednego na Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walifaulu mara 10 zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha shuleni walisimama na Mungu na walikataa kula chakula cha mfalme na kunywa divai ya mfalme kwa sababu wasije wakajinajisi roho zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii ni agenda muhimu sana natakiwa tuwaombee, kwa sababu wako wengine wameshaenda kwa waganga wa kienyeji, wako watahiniwa wengine manake wameshaenda kwa wachawi na waganga na kumtegemea mfalme shetani. Sisi tunakuja mbele, tunakwenda mbele za Mungu na kupangua hiyo roho, lakini pia Kuwaombea hawa ambao wanamtegemea Mungu 100%. Agenda ya saba. Agenda ya saba, tuombee imani ya watahiniwa wa mtihani wa taifa wa darasa la 7 na tumshukuru Mungu kwa kusikia na kujibu maombi yetu. Waebrania 11 mstari wa kwanza, Marko 11 mstari wa 24. Hiyo ndio inazungumzia kipengele cha imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mimi na wewe tunapounganika hapa, tunapoomba, kama hatuna imani tutaacha kuomba, lakini kwa sababu kuna imani ndani yetu, kuna uhakika wa mambo tunayokuwa tunatarajia na tuna bayana ya mambo siyoweza kuyaona, ndio maana mimi na wewe tunaunganika katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kuomba kwa ajili ya watahiniwa wa mtihani wa taifa wa darasa la 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia kuna katika kumshukuru Mungu wa Filipi 4:6-7 na Zaburi 136 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Siku ile kwenye kipindi sehemu ya kwanza nimekusomea Filipi 4:6-7 inasema usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kusali na kuomba na shukrani mbele za Mungu, ili haja zetu zijulikane mbele za Mungu. Alafu mstari wa 7 inasema hivi, Filipi 4:7 inasema hivi, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi roho zenu na nafsi zenu. Lakini Zaburi 136 mstari wa kwanza mpaka wa 6 inasema hivi, lakini ngoja nisome mstari wa kwanza na wa tatu. Zaburi, manake takapokwenda kumshukuru Mungu ili kuimarisha. Zaburi ya 136, japo naweza nikasoma kwa kichwa kwa sababu ni mistari ambayo nimekuwa nikiitumia na nikiona matokeo. Zaburi ya 136 mstari wa kwanza mpaka wa tatu inasema hivi, nitasoma mistari mitatu na kuachia homework kusoma mistari mingine mitatu. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana waombaji wa watahiniwa. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu kwa maana fadhili zake ni za milele. Hiyo ndo neno la Bwana linavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama una swali, kumbuka hili ni darasa. Hili ni darasa. Kama una swali basi usijizuie kuuliza. Hii ni sehemu ya pili sasa. Nake sehemu ya pili, usijizuie kuuliza sehemu ya pili ambayo ni maombi sasa. Ile sehemu ya kwanza ilikuwa ni mafundisho. Sema amen kama unanisikiliza. Tufuatane pamoja. Kwa hapa ni maombi, sehemu ya pili ambayo ni maombi jumlisha imani. Jumlisha imani ya agenda 7 za maombi. Maana agenda 7 za msingi, agenda 7 za msingi, agenda 7 za msingi za kuwaombea watahiniwa. Na tunakwenda sasa katika hatua hiyo ya maombi. Ngoja tuingie, turudi katika ile agenda ya 4 ambayo Roho Mtakatifu alitupatia ya kuhusiana na kuombea ratiba. Inazungumzia tuibariki hizi siku, lakini pia tuombee ratiba. Tuombee ratiba. Sasa ngoja nikupe ratiba ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, elimu ya msingi mwaka 2024. Kwa hii ndio ratiba ambayo Baraza la Mitihani Tanzania limetoa. Ratiba au timetable, ratiba ya mtihani. So ratiba ya mtihani wa kumaliza ili uweze kufahamu. Nilikutajia masomo 6, watafanya masomo 6 kumaliza elimu ya msingi. Kwa elimu ya msingi Tanzania 2024. Kwa siku ziko mbili. Maana kuna siku ya Jumatano kwa wale ambao hawajui tarehe, Jumatano ambayo itakuwa tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2024. Lakini pia kuna siku ya Alhamis, Alhamis tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024. Kwa hiyo siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2024 watoto wetu watafanya mitihani mitatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya Alhamis tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024 watoto wetu watafanya mitihani mitatu. 3 jumlisha 3 ngapi? 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtihani wa kwanza kwa watafanya mtihani wa asubuhi, mtihani wa mchana na mtihani wa jioni. Kwa mtihani wa kwanza kwa siku ya Jumatano, kwa nipige mstari hapa. Mtihani wa kwanza siku ya Jumatano utakuwa ni mtihani wa English language, ili tuweze kuomba English language. English language. Hili ni kongamano la kitaifa na kongamano la nchi nzima ya Tanzania, English language, ambao huu utaanza saa 2.
Kwa hiyo utaanza saa 2 kamili, saa 2 kamili, saa 2 kamili ni mtihani, ni lisali moja na nusu mpaka saa 3:30. Roho Mtakatifu ajichagulie watu watakaokaa katika maombi muda huo. Na mtihani wa pili utakuwa ni mtihani wa maarifa ya jamii. Kwa mtihani wa maarifa ya jamii, maarifa ya jamii wenyewe utafanyika pia asubuhi saa 4, maarifa ya jamii na study za kazi. Kwa wale wa English medium, maana yake tunaita kwamba social studies, English language ni somo ambalo wanasoma English medium na Swahili medium. Social studies and vocational skills and vocational skills. Alafu na somo la tatu au mtihani wa tatu utakuwa wa siku hiyo ya Jumatano ni sayansi na teknolojia. Mtihani wa somo au somo la sayansi na teknolojia ambao wenyewe huu utaanza kufanyika saa 8 kamili, saa 8 kamili mpaka saa 9:30, mpaka saa 9:30. Hiyo ndo hii ndo ratiba ya siku ya Jumatano. Siku ya Alhamisi, mtihani wa kwanza ni ule mtihani ambao wanafunzi wengi na hata wewe unayenitazama na unayetazama kongamano hili tunaogopa. Kwa hili somo la Science and Technology kwa Kiingereza we call it science and technology, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi na ni wengi tu ambao wana watoto wao wanaosoma English medium. Hisabati. Kwa mtihani wa hisabati au somo mtihani wa hisabati, mtihani wa kumaliza elimu ya msingi wa hisabati ambayo kwa Kiingereza in English we call it mathematics. Mathematics. Kwa mtihani wa hisabati au kwa lugha ya Kiingereza inaita mathematics, utafanyika wenyewe siku hii ndo wa kwanza, utakuwa ni mtihani wa masaa 2, somo zuri sana. Somo zuri sana linalobadilisha dunia. Kwa hiyo utakuwa ndo mtihani wa kwanza. Lakini somo la pili unaitwa Kiswahili kwa wale wa Swahili medium, na kwa wale wa English medium somo la pili linaitwa Swahili. Swahili. Kumbuka leo sehemu hii ni maombi, namalizia tu vitu vichache vichache ili tuweze kuanza kusukuma hizi agenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kiswahili au Swahili lenyewe litafanyika saa 4 kulingana na ratiba, saa 4 kamili, saa 4:30 mpaka saa 6. Kwa hiyo kumbuka hili linafanyika saa 4:30. Kwa hiyo saa 4:30 muda ni Kiswahili, muda unaandika Kiswahili saa 4:30 mpaka saa 6 kamili. Muda ni Kiswahili. In English, this exam will be done 30 past 10, 30 past 10 up to, so 30 past 10 a.m. up to 12 or noon. For this one in English, this exam will be done at 8 o'clock up to 9, up to 9:30. All right? Then for this one will be done, this one will be done, the last one will be done at 14 hours to 15:30. Right? This one will be done at, na huu hapo utafanyika saa 4:30, saa 4:30 Kiswahili mpaka saa 6 kamili. In English, this exam will be done at 10:30 up to 12 noon. Then the third and the last exam will be uraia. Manake mtihani wa tatu utakuwa ni mtihani wa uraia na maadili. Uraia na maadili. Uraia na maadili. Uraia na maadili ambayo inaita civics and morals in English. So mtihani huu utafanyika saa 8, utaanza saa 8 kamili mpaka saa 9:30 kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza, this exam will be done at 14 hours up to 15:30. That's all. Kwa hii ndio ratiba ya mtihani Wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2024 Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una swali lolote usiache kuuliza, kwa sababu utakapouliza maswali ndipo utakapoelewa. Uliza swali katika sehemu ya comment section au katika sehemu ya chat. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jipange kuomba, jipange kuomba. Basi tumalizie kipengele chetu hiki cha mafundisho ili tuweze kwenda katika kipengele cha maombi kwa kuandika mikoa 31 ya nchi ya Tanzania ambayo tunapaswa kuiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina mikoa 31 na kila mkoa una wilaya kuanzia, manake mkoa wenye wilaya chache ni wilaya tatu kuendelea. Amen. Kwa hiyo utaingia ndani, lakini picha kubwa ambayo Mungu ameitoa ni maombi ambayo yanatakiwa kwenda katika ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo hapa andika, andika, kwa sababu najua kuna mikoa unaifahamu, mikoa 31 ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwenye kila mkoa kuna watahiniwa nchi ya Tanzania. Kwa majina ya mikoa, kwa majina ya mikoa 31 nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari? Haya. Mkoa wa kwanza ambalo ni jiji na ni makao makuu ni mkoa wa Dodoma. Sema pamoja na mimi, Dodoma. Dodoma, huo ndo mkoa wa kwanza. Na mkoa wa pili ni mji mkuu wa kibiashara. Huu ni mji mkuu wa kiserikali, Dodoma. Kwa mkoa wa pili unaitwa Dar es Salaam. Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio mkoa wa pili. Alafu mkoa wa tatu ambao umepakana na Dar es Salaam unaitwa Pwani. Huu ndo mkoa nilikozaliwa. Na mkoa wa nne unaitwa mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro. Na mkoa wa tano unaitwa mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa hii ni Unguja sasa. Hii ni Unguja. Kwa hiyo Unguja kuna mkoa unaitwa Mjini Magharibi. Sema Mjini Magharibi. Kwa hiyo mkoa wa Mjini Magharibi. Na mkoa wa sita unaitwa mkoa wa Kusini Unguja. Mkoa wa Kusini Unguja. Na mkoa wa saba unaitwa Kusini Unguja. Mkoa wa saba unaitwa mkoa wa Kaskazini Unguja. Kaskazini Unguja. Na mkoa wa nane unaitwa mkoa wa Kusini Pemba. Kusini Pemba. Lakini kabla sijaendelea kutaja hii mikoa 31, hebu simamisha hiyo video alafu anza kufanya mazoezi ya mwenye itaje mikoa 31 ya nchi yako nzuri ya Tanzania. Alafu baada ya hapo unafanya masaisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkoa wa Kusini Pemba. Mstari, mkoa wa tisa unaitwa mkoa wa Kaskazini. Sema na mimi, mkoa wa Kaskazini. Mkoa wa Kaskazini Pemba. Alafu mkoa wa 10 unaitwa mkoa wa Tanga au jiji la Tanga. Mkoa wa 11 unaitwa mkoa wa Kilimanjaro. Mkoa wa Kilimanjaro. Alafu mkoa wa 12 unaitwa mkoa wa Arusha. Na mkoa wa 13 unaitwa mkoa wa Manyara. Mkoa wa Manyara. Na mkoa wa 14 unaitwa mkoa wa Mara. Na mkoa wa 15 unaitwa mkoa wa Simiyu. Na mkoa wa 16 unaitwa mkoa wa Mwanza. Na mkoa wa 17 unaitwa mkoa wa Mara, Mara tayari, mkoa wa Shinyanga. Na mkoa wa 18 unaitwa mkoa wa Geita. Na mkoa wa 19 unaitwa mkoa wa Kagera, mkoa ambao una wasomi kadhaa katika nchi hii. Na mkoa wa 20 Na mkoa wa Kagera. Mkoa wa 20, mkoa wa 20 ni mkoa wa Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Na mkoa wa 21 ni mkoa wa Tabora. Mkoa wa 22 ni mkoa wa Singida, mkoa wa Singida. Alafu mkoa utaona kabisa kwamba kila mkoa na sehemu yake imetajwa na imeguswa katika ile kongamano. Mkoa wa Singida. Mkoa wa 23 unaitwa mkoa wa Katavi, mkoa wa Katavi. Na mkoa wa 24 unaitwa mkoa wa Rukwa. Na mkoa wa 25 unaitwa mkoa wa Songwe. Na mkoa wa 26 unaitwa mkoa wa Mbeya au jiji la Mbeya. Na mkoa wa 27 unaitwa mkoa wa Njombe. Na mkoa wa 28 unaitwa mkoa wa Iringa. Na mkoa wa 29 unaitwa mkoa wa Ruvuma. Na mkoa wa 30 unaitwa mkoa wa Mtwara. Na mkoa wa 31, sio kwa umuhimu lakini kwa kutaja tu, unaitwa mkoa wa Lindi. Hii ndio mikoa ambayo tunayo katika nchi yetu ya Tanzania. Na sasa kwa sababu ya kwamba umeshapata karibia kila kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka upate, ninashukuru kwa nafasi hii na kwa uvumilivu wako. Hii ndio mikoa atakao kwenda kuomba. Sasa chukua Biblia yako na chukua pia daftari lako ili tuweze sasa kuingia katika sehemu ya pili ya kuomba, na tupate nafasi ya kuweza kumwabudu Mungu ili Mungu aweze kutuingiza katika sehemu ya pili sasa ya maombi. Kwa tutakwenda kuimba na tutaenda kuzamia katika maombi, na hakikisha kwamba unamsifu Mungu na mwabudu, omba sawasawa na neno la Mungu. Mungu wangu, tuko tayari kwa sababu ya kwamba kuweza kukuabudu. Tuko tayari kwa ajili ya kuiombea nchi ya Tanzania. Mungu, katika jina la Yesu Kristo naweza tunasema asante kwa mwaliko wako. Tunasema asante kwa mwaliko wako. Tunakukaribisha tupate kwenda kuabudu katika roho na kweli, kwa maana ni Mungu wetu aliye hai. Oh Yesu, asante. Yesu, asante. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Yes. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Bezi. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Karabakashikorokoboko shikara. Tunapokwenda katika sehemu ya pili kuna mambo ya msingi. Kumbuka kabisa, kama wewe ni mwalimu kama mimi, na kukaribisha mtahiniwa, mzazi, mlezi, viongozi, mawaziri, viongozi wa nchi ya Tanzania, viongozi wa serikali, wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii pamoja na walimu wa neno la Mungu. Tuungane pamoja katika kuwaombea walimu wa shule ya Jumapili. Hili ndilo jukumu letu ambalo Mungu aliyekuwa ametupa. Tuungane pamoja, nchi nzima Tanzania ipate kwenda kusema neno mbele za Bwana. Lakini pia napenda kusema e Bwana, na nakuja mbele zako mfalme amani. Kama pia ni mwanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la sita, ungana pamoja na sisi kuwekeza katika kuwaombea watahiniwa mtihani wa darasa la saba. Kama ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha sita, wekeza. Kama ni mwanafunzi wa ngazi ya stashahada mwaka kwanza mpaka wa tatu, wekeza. Ombea watahiniwa mtihani wa darasa la saba. Mungu aliinua watu wakakuombea wewe ukavuka ukafika hapo. Na kama pia ni mwanafunzi wa ngazi ya shahada wa elimu ya juu, wa ngazi ya shahada ya kwanza, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wekeza. Kama pia ni mwanafunzi wa elimu ya ngazi ya juu zaidi, postgraduate studies, wa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne au wa tano, wekeza kuweza kuwaombea watahiniwa mtihani wa darasa la saba, kwa sababu kumbuka pia wekeza haya kwa sababu utakuwa na watoto, utakuwa pia na ndugu zako watakaofika katika elimu hiyo. Kwa endelea kuomba mbele za Mungu. Twende sasa tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuja mbele zako. Ni sisi wa Tanzania tunakisogelea kiti chako cha rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaomba msaada wa Roho Mtakatifu upate kwenda kukaa pamoja na sisi, upate kwenda kutuongoza, ushike mioyo yetu na vinywa vyetu na nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi kama Watanzania, tunakuja mbele ya madhabahu yako mfalme amani, kama na watambulishe Bwana, tunajitambulisha ni walimu wa nchi hii ya Tanzania. Tunakuja mbele ya madhabahu yako kama watahiniwa wa mtihani wa darasa la saba Bwana, wa elimu ya kumaliza elimu ya msingi. Tunakuja mbele zako kama wazazi walezi, tunakuja mbele zako kama Bwana viongozi wa serikali, tunakuja mbele zako kama watumishi na waombaji wa nchi ya Tanzania. Tunajitambulisha mbele ya kiti chako cha rehema, mfalme amani. Tuna agenda saba ulizoziweka ndani ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu upate kwenda kutuongoza kila mmoja. Kumbuka pia unaweza ukapiga magoti, unaweza kuomba kwa kunena kwa lugha, unaweza kuomba kwa Kiswahili, unaweza kuomba kwa Kiingereza, unaweza kuomba pia kwa lugha ya kwenu, kwa lugha yako ya kikabila katika kabila 126 za Tanzania. Kwa hiyo peleka moyo wako mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunakuja mbele zako na agenda ya kwanza ya toba. Umetuambia tuombe toba kwa ajili ya watahiniwa wa mtihani wa taifa au wa mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi, sawa sawa na Mathayo 4:17. Na Yesu ulipoanza kuomba, ulipoanza kuhubiri, ulianza kusema kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Nasi tunakuja mbele zako tukijiweka wakfu, e Bwana, tunaomba tusamehe kwanza sisi, tusimame katika nafasi ya makuhani, ututakase tuweze kuwaombea watumishi wako na watoto wako, e Mungu. Ninaomba mtakase mtoto wako huyo ambaye anahukumiwa ndani yake juu ya dhambi fulani aliyokuwa ameifanya, umsamehe dhambi zake, makosa yake, maovu yake, mfalme amani. Na sasa kama yuko tayari, e Bwana, utusimamishe kama makuhani chini ya kuhani mkuu ambaye ni Bwana Yesu, unayeomba hivi sasa kwa ajili ya kuiombea nchi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi. Oh, tunakuja mbele zako mfalme amani, Tanzania kama nchi ya Tanzania na watahiniwa ribarakashikorokoboko. Tunatubu kwa maana ufalme wa mbinguni, tunatubu kwa ajili ya watahiniwa wa mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi wa nchi ya Tanzania, kwa maana tumekutenda dhambi. Unaweza ukafumba macho, unaweza ukaache usifumbe macho. Endelea, moyo wako uende mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuja mbele zako tukiomba toba katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu, tunakuja mbele zako tunaomba toba, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia kipindi hiki na msimu huu na siku hizi mbili, e Bwana, na kipindi chote cha maandalizi hiki na hata siku ya tarehe 11, tarehe 12, ufalme wa mbinguni umekaribia katika nchi ya Tanzania, e Bwana, na kuingia katika kila chumba kilichoandaliwa kwa ajili ya kufanyia mtihani wa taifa katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuja mbele ya madhabahu yako e Bwana, tunaomba toba sawa sana Neno lako e Bwana la Yona, la kitabu cha Yona, la kitabu cha Yona sura ya 3, e Bwana, cha nabii Yona sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. E Mungu, tunakuja mbele zako tukiitisha wito huu na ukiachilia roho ya toba e Bwana, kuanzia mwalimu mkuu mpaka mwalimu wa kawaida, mfalme amani, kuanzia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka wasaidizi wake na mawaziri e Bwana, wote tunaondoka, kuanzia mtoto wa kike au kuanzia mtoto wa kike na wa kiume, kuanzia watoto na vijana, tunaunganika na watoto na vijana na wazee na watu wazima wa nchi ya Tanzania Bwana, kwa ajili ya kuomba toba kwa ajili ya watahiniwa wa mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuja mbele zako tukiziacha e Bwana kufanya mabaya, tunayafuta maneno yote ambayo tumeyanena kwa ajili ya watahiniwa wa mtihani wa darasa la 7 ya mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu tusamehe kama walimu wako e Bwana, ambao ulitupa jukumu la kuwafundisha watoto wako hawa tunaokwenda kuwapima ngazi yao ya uelewa na ufahamu na kumbukumbu. Mungu tusamehe kwa dhambi tulizozitenda wakati tunawafundisha wanafunzi wao wakiwa darasa la kwanza. Mungu tusamehe dhambi tulizozitenda kama walimu na wazazi e Bwana, wakati tulipokuwa tunawafundisha wanafunzi hawa wakiwa darasa la pili. Mungu tusamehe dhambi tulizokutenda wakati tulipotupa jukumu la kuweza kuwafundisha wanafunzi hawa wakiwa wako darasa la tatu. Mungu tusamehe dhambi zetu tulizozitenda kama walimu wakati tulipozembea, hatukuwafundisha sawa sana neno lako wakati wakiwa wako katika darasa la 4. Mungu tusamehe dhambi zetu tulizozitenda kama walimu, kama viongozi wa serikali, labda hatujawekeza kwa ajili ya tulizokuwa tumezitenda wakati watoto wako wakiwa darasa la 5. Mungu tusamehe na uisamehe nchi ya Tanzania na wasamehe Bwana, tusamehe wote Bwana, Watanzania wote kwa dhambi tulizokutenda kipindi ambacho Bwana tunawafundisha watoto hawa na kuwalea katika darasa la 6. Mungu tusamehe pia dhambi ambazo tulizozitenda na makosa na maovu yoyote, na utusamehe pia kwa uzembe wote uliokuwa umefanyika katika kuandaa watahiniwa wako katika kipindi wakiwa wako darasa la 7, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Msamaha unawe e Mungu, wewe ni Mungu unayesamehe na kusahau, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuja mbele zako mfalme amani, tunaomba toba katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mahali ambapo hatukuandaa watoto wako na kuwafundisha kwa ajili ya e Bwana katika somo la English language. Mungu tusamehe katika jina la Yesu Kristo Nazareti. E Mungu, kama walimu hatukuwafundisha watoto wako vizuri e Bwana, kwa kutokuwafundisha watoto wako vizuri somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi e Bwana, au social studies and vocational training. Father, we repent for our failure to teach and train your students or your pupils the subjects of the social studies and vocational skills, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu tusamehe pia kwa sisi walimu kuto kuwafundisha na wakuu wa shule kuto kusimamia na kuwafundisha na kuwalea watoto wako vizuri katika somo la sayansi na teknolojia. Father, we repent for the sin that we have committed when you've been teaching your Tanzanians standard 7 pupils from standard 1 to standard 7 the subject of science and technology. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, tunachukua damu ya Yesu kutoka kwenye madhabahu yako e Bwana, tunaomba toba kwa ajili ya dhambi tulizozitenda, makosa na maovu katika jiji la Dodoma. Tunaombea watahiniwa wote wa jiji la Dodoma, tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa wote wa jiji la Dodoma. Tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa wote wa mtihani wa taifa e Bwana wa kumaliza elimu ya msingi katika jiji la Dar es Salaam. Tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la 7 wa kumaliza elimu ya msingi e Bwana katika mkoa wa Pwani. Tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa wote e Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa ajili ya watahiniwa wanaomaliza elimu ya msingi katika mkoa wa Morogoro. Tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa wote e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa ambao tumekutenda dhambi katika mkoa wa Mjini Magharibi. Mungu tusamehe na uwasamehe watahiniwa wote wa elimu ya msingi wa darasa la 7 katika walio kwa dhambi walizokutenda katika mkoa wa Kusini Unguja, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu asamehe watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la 7 kwa dhambi walizokutenda na dhambi tulizosababisha wakati tulizokutenda sisi ambao wako katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Mungu tusamehe katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa wasamehe watahiniwa wote, utusamehe Watanzania wote wakiwepo watahiniwa wa mtihani wa darasa la 7 ambao tumekutenda dhambi katika mkoa wa Kusini Pemba. Mungu tusamehe kwa dhambi tulizokutenda na makosa e Bwana, kwa ajili ya watahiniwa e Bwana wa mtihani wa darasa la 7 katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Mungu tusamehe katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ribarakashiko kokoshikara, kwa ajili ya watahiniwa wote ambao e Bwana wa Jiji la Tanga. Mungu tusamehe, Mungu wasamehe watahiniwa wa mtihani wa darasa la saba katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jiji la Kilimanjaro. Ribarakashikorokobokoshikaraka. Mungu tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la saba katika jiji la Arusha. Mungu tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la saba katika mkoa wa Manyara. Mungu tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la saba katika mkoa wa Mara. Mungu tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa wote ambao wa mtihani wa darasa la saba katika mkoa wa Simiyu. Mungu tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa wote ambao wako katika jiji la Mwanza. Ribarakashikoro. Mungu tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la saba, e Bwana, katika mkoa wa Shinyanga. Ribarakashikoro. Mungu tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa wote wa darasa la saba katika mkoa wa Geita. Mungu tunaomba toba kwa ajili ya watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la saba katika mkoa wa Kagera. Mungu tusamehe katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ribarakashikorokobokoshikaraka. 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 Rambaraka shikorgo koboko shikarga, ribaraka shikorgo koboko shikarga, rimbaraka shikorgo koboko shikarga, rimbaraka shikorgo koboko shikarga, rimbaraka shikorgo koboko shikarga, ribaraka shikarga. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama una bendera bandika mikono. Ribaraka shikorgo koboko shikarga, rimbaraka shikorgo koboko shikarga, ribaraka shikorgo koboko shikarga, rimbaraka shikorgo koboko, ribaraka shikorgo, rimbaraka shikorgo koboko shikarga, ribaraka shikorgo koboko shikarga, rakashikorgo koboko shikarga, rimbaraka shikorgo koboko shikarga, ribaraka shikorgo. Mungu tusamehe. Ribaraka shikorgo koboko shikarga. Mungu asamehe watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la saba katika mkoa wa Geita. Mungu asamehe watahiniwa wote wa mkoa, e Bwana, watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la saba katika mkoa wa Kagera. Mungu asamehe watahiniwa wote, e Bwana, wa mtihani wa darasa la saba katika mkoa wa Kigoma. Mungu asamehe watahiniwa wote wa mtihani wa taifa darasa la saba katika mkoa wa Tabora. Mungu asamehe, e Bwana, watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la saba katika mkoa waliokuwepo mkoa wa Singida. Mungu asamehe watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la saba katika mkoa wa Katavi. Mungu asamehe watahiniwa wote, e Bwana, wa mtihani wa darasa la saba katika mkoa wa Songwe. Mungu asamehe watahiniwa wote, e Bwana, wa mtihani wa darasa la saba waliokuwepo katika mkoa wa Mbeya. Mungu asamehe, e Bwana, watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la saba waliokuwepo katika mkoa wa Njombe. Mungu asamehe watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la saba, e Bwana, waliokuwepo katika mkoa wa Iringa. Mungu asamehe watahiniwa wote, e Bwana, wa mtihani wa darasa la saba ambao wako katika mkoa wa Ruvuma. Mungu asamehe watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la saba ambao wako katika mkoa wa Mtwara. Mungu asamehe watahiniwa wote, Bwana, wa mtihani wa darasa la saba waliokuwepo katika, e Bwana, katika mkoa wa Lindi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu asamehe watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la saba wa kumaliza elimu ya shule ya msingi ya Mfalme Amani katika nchi ya Tanzania. Riborokoshikara. Mungu tunakushukuru kwa maana, e Bwana, umesikia maombi yetu ya toba na umesamehe na umesahau na wala hutokumbuka tena, na utawalinda watahiniwa wa nchi yetu, e Bwana, wasikutende dhambi. Tunakuja mbele zako, e Bwana Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa kutuongoza, nasi tunakuja mbele zako, e Bwana ribarakashikorokobokoshikaraka. Tunakuja mbele zako, e Bwana, na agenda ya pili ya kuomba upako wa Roho Mtakatifu au nguvu za Roho Mtakatifu zipate kuja, za upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi upate kuwa juu ya watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, sawasawa na neno lako e Mungu uliokuwa umelisema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Bwana Yesu tunakuomba ijaze pembe yako mafuta katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na upite katika kila nyumba kama vile usiku ule ulipopita katika nchi ya Misri na kuihukumu miungu yote Bwana ya Misri na kuwaua wazaliwa wote wa kwanza wa wanyama na wazaliwa wote wa kwanza. Ulipita kwenye kila familia katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ndivyo neno lako linavyotuambia katika Kutoka sura ya 12. Nasi tunakuja mbele zako kwa imani ya kwamba wewe ni Mungu ambaye nchi yote ya Tanzania iko katika kiganja cha mkono wako. Unaweza ukapita katika kila familia na katika kila mtahiniwa, e Bwana, na ukambwagia na ukamfunika na upako wako na ukamfunika na kumpaka mafuta yako ya upako wa maandalizi kwa ajili ya kushinda na kwa ajili ya kufanya vizuri na kwa ajili ya kuelewa na kwa ajili ya kufaulu mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi katika Katika jina la Yesu Kristo Nazareth, tunakuja mbele ya madhabahu yako mfalme amani. Pita katika ile familia, utakapokuta watoto wanne watano, upako huu upate kwenda e Bwana kuwafunika na kumtafuta Daudi wako katika hiyo familia ambao ni mtahiniwa au watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Kama vile ambavyo Mungu ulivyomtuma mtu Nabii Samuel alipokwenda katika nyumba ya Yese kwa ajili ya kumpaka mafuta Daudi, walipitishwa watoto wote saba wa mzee Yese, lakini wote uliwakataa. Na huu upako Mungu tunaoomba katika nchi ya Tanzania uweze kupita katika kila familia, katika kila nyumba ambayo kuna mtahiniwa wa mtihani wa darasa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, upako huu upate kuwa juu yao, ili Roho wa Bwana apate kukaa ndani yao na Roho wa Bwana apate kuajilia kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Damu ya Yesu Kristo Nazareth ipate kwenda kuwafunika. Upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi, Mungu upate kwenda kubadilisha fikra zao e Bwana, kutoka katika hali ya wanafunzi e Bwana wa elimu ya msingi waende katika fikra na fikra zao zipate kufikiri kama watahiniwa e Bwana na sio wanafunzi tena, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi, sawa sana neno lako la kitabu e Bwana la Misali, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, Misali 23 mstari wa 7, unaposema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth, afikirivyo nafsini mwake ndivyo alivyo. E Mungu, tunaomba fikra, e Bwana, fikra, badilisha fikra, upako huo ukabadilishe fikra katika jina la Yesu Kristo Nazareth, ubadilishe fikra za kufikiri kama wanafunzi wa darasa la 7, e Bwana, na fikra hizo zifikiri kama watahiniwa ambao wako tayari kupimwa na kufaulu mtihani, sawa sana jinsi ulivyomsaidia Ibrahim akaweza kufaulu mtihani uliyempa kwenye Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza mpaka wa 12, ulipomjaribu ya kwamba amtoe Isaka kuwa mwanao. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth, upako wa Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi upate kwenda kuwa juu ya watahiniwa wa nchi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Upite kwenye kila familia, upite kwenye kila mkoa katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Haya, tuunganike sasa tuweze kuombea upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi upate kuwa juu ya watahiniwa e Bwana, katika somo la English kwa ajili ya somo na kuandaa vizuri watahiniwa mtihani wa darasa wa kumaliza elimu ya shule ya msingi e Bwana ya msingi katika somo la English language. Upako wa Roho Mtakatifu upate kuwa juu, upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi upate kuwa juu ya watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi e Bwana, katika somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi. Fresh anointing, fresh preparation anointing of the Holy Ghost may be upon all the students, all the pupils who are preparing themselves, all the candidates of Tanzania who are preparing themselves just to be tested in the subjects of English language. The fresh anointing of the Holy Ghost may be upon all the pupils, all the candidates, just to change the mindset from the pupils to the candidates in the name of Jesus Christ in the subjects of the vocational skills and social studies. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth, upako wa Roho Mtakatifu upate kwenda kuwa juu ya watahiniwa wa mtihani wa darasa la 7 katika somo la sayansi na teknolojia. The fresh preparation anointing of the Holy Ghost may be upon all the candidates, all the standard 7 candidates of our country and prepare them in the subjects of science and technology and having Tanzanian scientists and Tanzanian technologists in the name of Jesus Christ. Mungu, upako wa Roho Mtakatifu upate kuwa juu na kuwafunika Bwana. Mungu, tunaomba toba pia, tulisahau, Roho Mtakatifu anatukumbusha tulisahau kuomba toba kwa dhambi tulizotenda katika kuwafundisha watoto wako hisabati. Asante Roho Mtakatifu. Mungu, tusamehe kwa dhambi tulizokuwa tumezitenda kama walimu katika kuwafundisha vibaya au kuwafundisha vizuri katika kiwango chako somo la hisabati au mathematics. Mungu tusamehe e Bwana kama walimu e Bwana na wazazi na walezi, hatukuwalea na kuwafundisha vizuri na kuandaa vizuri watahiniwa mtihani wa darasa la 7 wa kumaliza elimu ya msingi katika somo la uraia na katika somo la Kiswahili au Swahili, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Mungu turehemu na Mungu tusamehe dhambi zetu e Bwana na makosa tuliyokuwa tumeyafanya kama walimu katika kuwafundisha na kuandaa, hatukuandaa vizuri wanafunzi wako na watoto wako katika somo la uraia na maadili, civics and morals, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunaomba sasa upako wa Roho Mtakatifu upate kuwa juu ya watu wanatahiniwa wa mtihani wa darasa la 7 wa kumaliza elimu ya msingi, upate kuandaa juu ya somo la hisabati. Mungu, nakuja mbele zako na naitangazia nchi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania na mbingu za Tanzania. Somo la hisabati sio somo gumu. Mathematics is not a difficult subject. Mathematics is a beautiful subject. It's the queen of engineering. Mungu, Hisabati sio somo gumu. Mungu, hisabati sio ugonjwa wa taifa la Tanzania. Ninakataa na nafuta hilo neno katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Waandae watoto wako wafanye vizuri somo la hisabati, wapate kwenda kuongoze Bwana, ili uandae watu wako, wanahisabati wako katika nchi hii. Prepare your mathematicians in this country who will change, who will solve real life problems in this country in the name of Jesus Christ. Kama ulivyomwandaa Daudi kukaa katika kiti cha enzi ukafanya naye agano, upako huu upate kwenda kuandaa. Tunaomba upako wa maandalizi wa Roho Mtakatifu uwe juu ya watahiniwa mtihani wa darasa la 7 katika somo la Kiswahili. Tunaomba upako wa Roho Mtakatifu uwe juu ya watahiniwa wa mtihani wa darasa la 7 katika somo la uraia na maadili katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu, tunaomba upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi uwe juu ya watahiniwa waliokuwepo katika jiji la Dodoma. Mungu, tunaomba upako wa maandalizi wa Roho Mtakatifu uwe juu ya watahiniwa wa mtihani wa darasa la 7 ambao wako katika jiji la Dar es Salaam. Mungu, tunaomba upako wa maandalizi ambao e Bwana wa maandalizi uwe juu ya watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi waliokuwepo katika mkoa wa Pwani. Mungu, tunaomba upako wa Roho Mtakatifu upate kwenda kuwafunika wa maandalizi, upate kwenda kuwafunika juu ya watahiniwa ambao wako kwenye mkoa wa Morogoro. Mungu, tunaomba katika jina la Yesu Kristo Nazareti, upako wa Roho Mtakatifu upate kwenda e Bwana kuwafunika watahiniwa ambao wako katika mkoa wa Mjini Magharibi. Mungu, tunaomba e Bwana upako wa Roho Mtakatifu uwafunike watahiniwa wa elimu ya msingi wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi ambao wako katika mkoa wa Kusini Unguja. Mungu, naomba upako huo upate wa maandalizi wa Roho Mtakatifu uwe juu ya watahiniwa wanaojiandaa kwa ajili ya kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Mungu, tunaomba e Bwana upako wa Roho Mtakatifu upate kwenda kuwa juu ya watoto wako na watahiniwa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi waliokuwepo katika mkoa wa Kusini Pemba katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu, tunaomba upako wako wa maandalizi upate kuwa juu ya watahiniwa wa mtihani wa darasa la 7 ambao wako katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Mungu, tunaomba e Bwana upako wako wa maandalizi wa Roho Mtakatifu e Bwana uwe juu ya watahiniwa wa mkoa wa Pwani ambao wako katika mkoa wa Tanga. Mungu, tunaomba upako wako wa Roho Mtakatifu upate kuwa juu ya watahiniwa e Bwana wa mtihani wa darasa la 7 ambao wako katika mkoa wa Kilimanjaro. Mungu, tunaomba e Bwana upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi uwe juu ya watahiniwa wanaojiandaa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi ambao wako katika jiji la Arusha. Mungu, tunaomba upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi uwe juu ya watahiniwa wanaomaliza elimu ya msingi ambao wako katika mkoa wa Manyara. Mungu, tunaomba upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi upate kuwa juu ya watahiniwa ambao wako katika mkoa wa Mara. Mungu, tunaomba upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi upate kuwa juu ya watahiniwa wa elimu wa darasa la 7 e Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareti ambao wako kwenye mkoa wa Simiyu. Mungu, tunaomba e Bwana upako wa maandalizi wa Roho Mtakatifu sawa sana Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 13 uwe juu ya watahiniwa wanaojiandaa kumaliza elimu ya msingi ambao wako katika mkoa wa Mwanza. Mungu, tunaomba e Bwana upako wa Roho Mtakatifu upate kuwa juu ya watahiniwa ambao e Bwana wanaomaliza elimu ya msingi ambao wako katika mkoa wa Shinyanga. Mungu, tunaomba upako wa Roho Mtakatifu upate kuwa juu ya watahiniwa wanaomaliza elimu ya msingi ambao wako katika mkoa wa Geita. Mungu, tunaomba upako wa Roho Mtakatifu upate kwenda kuwafunika watahiniwa wote ambao wako e Bwana watahiniwa wa elimu ya msingi ambao wako kwenye mkoa wa Kagera. Mungu, tunaomba upako wa Roho Mtakatifu upate kuwa juu na kuwafunika watahiniwa wote ambao wako katika mkoa wa Kigoma. Mungu, tunaomba e Bwana upako wako wa maandalizi wa Roho Mtakatifu uwe juu ya watahiniwa wanaojiandaa kumaliza elimu ya msingi ambao wako katika mkoa wa Tabora. Mungu, tunaomba upako wa maandalizi wa Roho Mtakatifu uwe juu ya watahiniwa wanaojiandaa kumaliza elimu ya msingi ambao wako katika mkoa wa Singida. Mungu, tunaomba upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi ambao e Bwana uwafunike watahiniwa wote wanaomaliza elimu ya msingi ambao wako katika mkoa wa Katavi. Mungu, tunaomba upako wako wa maandalizi wa Roho Mtakatifu upate kuwafunika watahiniwa wote e Bwana wanaojiandaa kumaliza elimu ya msingi ambao wako katika mkoa wa Rukwa. Mungu, tunaomba upako wako wa maandalizi e Bwana uwe juu wa Roho Mtakatifu wa maandalizi uwe juu ya watoto wako ambao wako wanajiandaa ambao wako katika mkoa e Bwana wa Songwe. Mungu, tunaomba upako wako wa Roho Mtakatifu e Mfalme amani, upako wako wa Roho Mtakatifu uwe juu ya watahiniwa ambao wako katika mkoa, watahiniwa wanaojiandaa kumaliza elimu ya msingi ambao wako Mbeya, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Father, we come before your presence, we ask you fresh preparation anointing to be upon the standard 7 candidates in the regions of Njombe. Father, we come before your We ask your fresh preparation anointing to be upon all the standard 7 candidates in the regions. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, vyumba vyote na madarasa yote yaliyotengwa, la 7A, la 7B, la 7C au la 7A, D, e Bwana, la 7E, la 7F, Baba tunatuma, tunamwaga damu ya Yesu Kristo Nazareti na upako wa Roho Mtakatifu upate kwenda e Bwana kufunika na kusafisha, kama vile ulivyosafisha ile sehemu ambayo Musa alipokuwa amekanyaga akiwa na viatu vyake kabla hajakanyaga, ulimwambia Musa kwenye Kutoka sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4, umemwambia kwamba vua viatu vyako, na mstari wa 5, vua viatu vyako kwa maana mahali hapo usimamapo ni mahali patakatifu. Mungu jitakasie na hivyo vyumba vyote viwe vitakatifu sana katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu tunaomba sawa sana neno lako uliokuwa umelisema kwenye kitabu cha Kutoka sura 40 mstari wa 34 mpaka wa 38, baada Mungu, na pia sura ya 25 Kutoka 25 mstari wa 8, tumekufanyia mahali patakatifu ili upate kwenda kukaa pamoja na sisi. Mungu tunakufanyia mahali patakatifu kwenye vyumba hivi vilivyotakavyotengwa kwa ajili ya kufanyia mtihani katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana tunakutengea, tunakufanyia patakatifu ili upate kwenda kukaa pamoja na sisi e Bwana, na upate kwenda kukaa na watahiniwa wetu e Bwana wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika nchi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Lakini Mungu, tulipotekeleza na tunapotekeleza, tunaamini kabisa imani yetu ni hii ya kwamba e Bwana utatekeleza na utatimiza neno lako kwenye Kutoka sura 40 mstari wa 34 na 38, ambapo e Bwana baada ya sisi kutengeneza mahali hapo na baada ya kutakasa na baada ya kuomba na baada ya kuamini, Mungu utashuka kutoka mbinguni, na utakaposhuka utukufu wako e Bwana utajaza hivyo vyumba vya madarasa kama ulivyojaza kwenye hema ya kukutania e Bwana, kiasi ambacho makuhani Haruni na watoto wake wanne hawakuweza kuingia. Nasi tunakuja mbele zako e Mfalme amani, utukufu wako ujaze e Bwana, ujae kwenye vyumba vyote vya mitihani na hofu ya Mungu ipate kwenda kuongozwa katika Yesu Kristo Nazareth. Lakini Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu unatukumbusha kwenye ule upako wa maandalizi kuomba pia roho ya hofu iondoke na roho e Bwana Mungu, tunaomba roho ya kufaulu na tumaini la kufaulu na uhodari upate kuwa juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako, tunaomba naomba upako wako na nguvu zako ufunike e Bwana vyumba vyote vinavyoandaliwa kwa ajili ya kufanyia mtihani wa taifa wa darasa la 7 wa kumaliza elimu ya shule ya msingi ya Mfalme Amani. Damu yako ipate kwenda kutakasa sawa sana neno lako e Bwana la Mambo ya Nyakati wa Pili katika jina la Yesu Kristo Nazareth sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 14, ambapo e Bwana baada ya Mfalme Suleiman na watu wote wa Israeli walipomaliza kutengeneza hekalu e Bwana, alipoomba nguvu zako na utukufu wa Bwana ulijaza ile hekalu, na huku tukiwa tunakusifu na kukuabudu katika jina la Yesu Kristo Nazareth, tunaamini ya kwamba utukufu wa Bwana utajaza vyumba vyote vya mitihani, vyumba vyote vitakavyotumika kwa ajili ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika nchi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba pia e Bwana sawa sana neno lako la Matendo ya Mitume, tukiwa na imani ya Matendo ya Mitume e Bwana, liangalie neno lako la Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4 na hasa mstari wa 2 na wa 3, ambapo e Bwana upepo uvumao kwa nguvu kutoka mbinguni e Bwana ujaze nyumba na ujaze vyumba vyote e Bwana, na Roho Mtakatifu apate kwenda kutamalaki na kutawala katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunafuta na kuvunja e Bwana na kung'oa e Bwana na kubomoa madhabahu yote ya ufalme wa giza na madhabahu yote ya ufalme wa shetani katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunakuja mbele zako mfalme amani tukiomba katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunaomba mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo Nazareth, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako mfalme amani, tukiomba e Bwana utakase vyumba vyote vitakavyotumika kwa ajili ya e Bwana kufanyia mtihani wa taifa wa elimu ya msingi, wa kumaliza elimu ya msingi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako tukiomba upate kwenda kutusaidia na kuvitakasa ili vyumba hivyo vipate kutumika kwa ajili ya kusudi lako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuja mbele zako mfalme amani, tukipita katika kila mkoa, katika mikoa yote 31 nchi ya Tanzania, kwa damu ya Yesu na kwa upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu upate kwenda kufunika vyumba vyote vitakavyotumika kwa ajili ya kufanyia mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika jiji la Dodoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Upako wako wa Roho Mtakatifu upate kufunika vyumba vyote vitakavyokwenda kutumika kwa ajili ya kufanyia mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi katika vyumba vyote katika jiji la Dar es Salaam katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaomba upako wako wa Roho Mtakatifu Ufunike vyumba vyote vitakavyokwenda kutumika kufanyia mtihani wa darasa la saba siku ya tarehe 11 na tarehe 12 katika mkoa wa Pwani. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunaomba upako wa Roho Mtakatifu ufunike vyumba vyote vitakavyotumika kufanyia mtihani wa darasa la saba 2024 katika mkoa wa Morogoro. Tunaomba upako wa Roho Mtakatifu upate kwenda kufunika vyumba vyote vitakavyotumika kwa ajili ya kufanyia mtihani wa darasa la saba katika mkoa wa Mjini Magharibi. Tunaomba upako wa Roho Mtakatifu ufunike e Bwana vyumba vyote vitakavyokwenda kutumika vilivyotengwa na tunatenga katika ulimwengu wa roho, vyumba vyote vitakavyotumika kwa ajili ya kufanyia mtihani wa darasa la saba katika mkoa wa Kusini Unguja. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunaomba e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, upako wa Roho Mtakatifu ufunike vyumba vyote vilivyotengwa kufanyia mtihani wa taifa katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Tunaomba e Bwana upako wa Roho Mtakatifu upate kwenda kufunika vyumba vyote vitakavyokwenda kutumika e Bwana katika kufanyia mtihani katika mkoa wa Kusini Pemba. Tunaomba e Bwana upako wa Roho Mtakatifu ufunike mikoa nani madarasa yote e Bwana, vyumba vyote vya mitihani vitakavyokwenda kutumika kufanyia mtihani wa darasa la saba e Bwana katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Tunaomba e Bwana upako wako upate kwenda kufunika na nguvu za Roho Mtakatifu katika vyumba vyote vitakavyokwenda kutumika kufanyia mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika mkoa wa Tanga. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth, tunaomba upako wako upate kwenda kufunika e Bwana vyumba vyote vitakavyokwenda kutumika katika kufanyia mtihani katika mkoa wa Kilimanjaro. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth, tunaomba upako wako wa Roho Mtakatifu upate kwenda kuifunika e Bwana vyumba vyote vitakavyokwenda kutumika kwa ajili ya kufanyia mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika mkoa wa Arusha. Tunaomba e Bwana upako wa Roho Mtakatifu upate kwenda kufunika vyumba vyote vitakavyo vilivyotengwa kufanyia mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika mkoa wa Manyara. Tunaomba toba e Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareth, tunakuja mbele zako tukiomba upako wa Roho Mtakatifu upate kufunika vyumba vyote vitakavyokwenda e Bwana kutumika kwa ajili ya kufanyia mtihani wa taifa katika mkoa wa Mara. Tunaomba e Bwana upako wa Roho Mtakatifu ufunike vyumba vyote vitakavyokwenda kutumika kufanyia mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika mkoa wa Simiyu. Tunaomba e Bwana upako wako Roho Mtakatifu upate kwenda kufunika e Bwana vyumba vyote vitakavyokwenda kutumika e Bwana kwa ajili ya kufanyia mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika mkoa wa Mwanza. Tunaomba e Bwana upako wako upate kwenda kufunika vyumba vyote vitakavyokwenda kutumika kwa ajili ya kufanyia mtihani wa taifa katika mkoa wa Shinyanga. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunaomba upako wako upate kwenda kufunika vyumba vyote e Bwana vya mitihani vitakavyokwenda kutumika kwa ajili ya mitihani wa kumaliza elimu ya msingi katika mkoa wa Geita. Mungu, tunakuja mbele zako tunaomba e Bwana upako wa Roho Mtakatifu ufunike vyumba vyote vitakavyokwenda vilivyotengwa kufanyia mtihani wa taifa katika mkoa wa Kagera. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunaomba upako wako wa maandalizi na upako wako e Bwana wa Roho Mtakatifu ufunike vyumba vyote vilivyotengwa kufanyia mtihani wa taifa katika mkoa wa Kagera. Tunaomba upako wako wa Roho Mtakatifu upate kwenda e Bwana kufunika vyumba vyote vitakavyotumika kufanyia mtihani wa darasa la saba katika mkoa wa Tabora. Tunaomba upako wako wa Roho Mtakatifu upate kwenda kufunika vyumba vyote vilivyotengwa kwa ajili ya kufanyia mtihani wa taifa e Bwana wa darasa kumaliza elimu ya msingi katika mkoa wa Singida. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth, tunaomba upako wako wa Roho Mtakatifu ufunike vyumba vyote vitakavyokwenda kutumika kwa ajili ya kufanyia mtihani e Bwana kumaliza elimu ya msingi katika mkoa wa Katavi. Tunaomba upako wako wa Roho Mtakatifu upate kwenda kufunika e Bwana vyumba vyote vitakavyokwenda kutumika kufanyia mtihani wa taifa e Bwana katika mkoa wa Rukwa. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth, tunaomba upako wako upate kwenda kufunika vyumba vyote vilivyotengwa kufanyia mtihani wa taifa e Bwana na center na private centers zote ribarakashikoro katika mkoa wa Songwe. Mungu, tunaomba mbele zako upako wako Roho Mtakatifu ufunike vyumba vyote vinavyotumika kwa ajili ya kufanyia mtihani wa taifa katika mkoa wa Mbeya. Mungu, tunakuja mbele zako tukiomba upako wako Roho Mtakatifu ufunike vyumba vyote vitakavyokwenda kutumika e Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareth katika mkoa wa Njombe. Mungu, tunakuja mbele zako tukiomba katika jina la Yesu Kristo Nazareth kwa ajili e Bwana kwa ajili ya vyumba, tunaomba upako wako ufunike vyumba vyote vitakavyokwenda kutumika kwa ajili ya kufanyia mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika mkoa wa Iringa. Our Father who is in heaven, we come before your presence, we pray by faith. We pray by faith. Let the fresh anointing of the Holy Ghost and the power of the Holy Ghost be upon all the examination room, all the standard 7 examination rooms that have been set for the examination rooms in 2014 in the regions of Ruvuma. Father, we come before your presence, we ask your fresh Preparation anointing of the Holy Ghost to be upon all the examination rooms that have been set apart in the regions for the NECTA Standard 7 in the regions of Mtwara. Father, we come before your presence. Tunaomba Mungu nguvu za Roho Mtakatifu zipate kwenda kufunika vyumba vyote vitakavyotengwa vilivyotengwa kwa ajili ya kufanyia mtihani wa taifa katika mkoa wa Lindi. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunakuja mbele zako tukisema asante Roho Mtakatifu kwa kutusaidia katika hii agenda. Tunakuja mbele zako tukiomba pia Roho Mtakatifu utusaidie katika agenda ya 4 ambayo umetupa katika mioyo yetu. Tuibariki siku ya tarehe 11 na tarehe 12 mwaka 2000 mwezi wa 9 mwaka 2024, na tuiombee ratiba ya mtihani wa darasa la 7 NECTA 2024 katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Sawa sana neno lako Baba, tunakuja mbele zako tukisimama na neno lako la Mwanzo sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3, na tukija mbele zako tukiomba ambao umesema ulibariki na kuitakasa siku ya 7 ukastarehe na ukapumzika. Nasi tunakuja mbele zako kama Watanzania tunaomba katika jina la Yesu Kristo Nazareti uibariki. Tunaibariki siku ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2024. Tunaibariki siku ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024. Iwe ni siku e Bwana ya kipekee, na iwe ni siku ya historia, na iwe ni siku ya kugusa maisha ya Watanzania wasomi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Iwe ni siku ya kuondoa nadhiri zilizowekwa e Bwana ambazo watoto wako wamekuwekea, ukiwasaidia kufaulu mtihani katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuja mbele ya madhabahu yako, tunaitakasa hiyo siku na kuiweka wakfu. Tunaitakasa hiyo siku na e Bwana naitakasa na kuibariki. Tunaibariki tarehe Jumatano tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2024. Tunaibariki Jumatano. Tunaibariki Bwana Alhamisi tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024 katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti tunakuja mbele ya madhabahu yako Bwana tukibariki hiyo siku. Tunachukua damu ya Yesu Kristo Nazareti, tunakuja mbele zako tukibariki Bwana. Bwana Mungu akubarikie tarehe 11. Bwana Mungu akulinde tarehe 11. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake tarehe 11 mwezi wa 9 2024. Bwana Mungu akufadhili tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2024. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2024. Bwana Mungu akupe amani yake tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2024. Bwana Mungu aliweke jina la Yesu Kristo Nazareti juu yako tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2024 katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Mungu akubariki tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024. Bwana Mungu akubariki tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka, akulinde tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024. Bwana Mungu akufadhili tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso, Bwana Mungu akuinulie uso wako, akuinulie uso wake tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024. Hiyo ni Hesabu 6 mstari wa 22 mpaka 27. Bwana Mungu akupe amani yake tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024. Bwana Mungu aliweke jina la Yesu Kristo Nazareti tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024 katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuja mbele zako e Bwana tukiomba kwa ajili ya ratiba katika jina la Yesu Kristo Nazareti ya mitihani kama ulivyokuwa umetupa e Bwana kutoka na ilipotangazwa na Baraza la Mitihani la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaomba kwa imani e Bwana, sawa sana Mithali 3:1 mstari wa kwanza mpaka wa 6 unaposema e Bwana kuna kusudi e Bwana, kila jambo na wakati wake, na kila kusudi na majira kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nasi tunakuja mbele zako tukisema asante. Haya ndo majira ambayo uliokuwa umeyakusudia kwa ajili ya kuwajaribu watoto wako e Bwana, ambao umeweka kwa miaka 7, wengine miaka 7, miaka 8, miaka 9 katika elimu ya msingi, unataka kuwavusha. Tunaomba kwa ajili ya ratiba hii ipate kwenda kutekelezeka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ratiba hii ikae kwenye mioyo ya watoto wako na wazazi na walimu, na ratiba hii ikae kwenye mioyo ya wasimamizi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuja mbele zako tukibariki TAMISEMI, wizara ya TAMISEMI. Tunaomba mbele za madhabahu yako, tunaomba e Bwana kwa ajili ya ratiba ya somo la Kiingereza, English language, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Umepanga na umekusudia ianze saa 2 kamili na ikamilike saa 3:30. Mungu tunaomba usimamie na utulindie huo muda e Bwana, na utulindie siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2024. Mungu pia e Bwana umepanga katika e Bwana tarehe 11 mwezi wa 9 2024 kuwajaribu watoto wetu watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Muda ambao umekusudia ni Saa 4:30 mpaka saa 6 kamili mchana. Tunaomba e Bwana utulindie huo muda na upate kwenda kuusimamia katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuja mbele zako tukiomba e Bwana kwa ajili ya ratiba ya somo la sayansi na teknolojia katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Umekusudia lifanyike saa 8 kamili mchana na umalizike saa 9:30 mchana. Mungu, tunakuja mbele zako tukiomba katika ile agenda e Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareti, agenda ya kumbukumbu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu asimamie na utembee na upako wako upate kwenda kukaa kwenye masaa haya. Ni masaa ambayo unawajaribu watoto wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaomba kwa ajili ya ratiba e Bwana ya somo la hisabati, ya somo la hisabati katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Umekusudia wapime e Bwana watoto watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi e Bwana katika somo la hisabati kwa masaa mawili, saa 2 kamili mpaka saa 4 kamili. Tunaomba juu ya muda huo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu umekusudia pia kuwapima e Bwana watoto wa Tanzania watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi wa darasa la 7 e Bwana katika nchi ya Tanzania. Umekusudia siku ya Alhamisi ya tarehe 12 mwezi wa 9 2024 kuwapima katika somo la Kiswahili katika jina la Yesu Kristo Nazareti kuanzia saa 4:30 mpaka saa 6 kamili ya mchana. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba kwa ajili ya ratiba uliokuwa umekusudia kwa somo la uraia na maadili e Bwana ambao umekusudia lifanyike majira ya saa 8 mchana katika jina la Yesu Kristo Nazareti, saa 8 mchana mpaka saa 9:30. Mungu tulindie e Bwana. Tunakuja mbele zako tukiomba kwa ajili ya baraza la mitihani la e Bwana, na tukiomba kwa ajili ya wasimamizi, tunaomba kwa ajili ya walimu wakuu, tunaomba kwa ajili ya walimu wasaidizi e Bwana watakaosaidia katika shule mbalimbali, tunaomba kwa ajili ya wasimamizi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuja mbele zako tukiombea ratiba hii, tunaombea baraza la mitihani e Bwana, baraza la mitihani la Tanzania katika jina la Yesu Kristo Nazareti, NECTA, National Council of Education in Tanzania. Tunaomba kwa ajili ya hiyo, na tunaomba kwa ajili ya Wizara ya TAMISEMI, tunaomba e Mungu kwa ajili ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambayo ndio upako upo, ambao ndio mfumo unaokuwa unatumika e Bwana kwa ajili ya kuweza kuwapima watoto e Bwana, watoto wa darasa la 7 katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu tunasema asante. Tunapoingia e Bwana, tuingize tena katika agenda ya 5. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika agenda ya 5 ambao umetuambia kwamba tuombe juu ya uaminifu wa wasimamizi, walimu e Bwana, watahiniwa, wazazi, na tuombe kwa ajili ya kumbukumbu za watahiniwa wa mtihani wa taifa. Hesabu sasa na neno lako, tunakuja mbele zako nasi tukiomba sasa na neno lako uliosema kwenye Hesabu sura ya 12 mstari wa 5 mpaka wa 8. Mungu tunakuja mbele zako tukisema asante kwa mtihani uliokuwa umewapa watumishi wako watatu, Musa, Haruni na Miriam, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ukaona kabisa kwamba Musa amefaulu ile mtihani wa uaminifu, kwa maana amekuwa ni mwaminifu katika nyumba yake yote, katika nyumba yako yote, na ukasema naye ana kwa ana katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nasi tunaomba e Bwana upako huo huo na uaminifu huo huo ambao umeweka ndani ya mtumishi wako Musa, ukaweka ndani ya mtumishi wako Paulo, sawa sana Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 na 13 na 14. Mungu aliniona kuwa ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo na akaniweka katika utumishi wake. Tunakuja mbele zako tukiomba kwa ajili ya uaminifu ambao ulikuwa umeweka ndani ya Daniel katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na uaminifu uliokuwa umeweka ndani yetu tunaokuwa tunakungojea Bwana wetu, sawa sana Mathayo 24 katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuja mbele zako tukiomba uaminifu wako, uaminifu wako, uaminifu wa Mungu uwe juu ya wasimamizi e Bwana. Tunaomba kwa ajili ya ratiba hii katika mikoa yote 31 ipate kwenda kufuatwa na ipate kwenda kutekelezeka. Tunatakasa siku hizi katika mikoa yote 31 ya nchi ya Tanzania. Nasi tunakuja mbele zako tunaomba uaminifu, agenda ya uaminifu, agenda ya uaminifu kwa wasimamizi, agenda ya uaminifu. Mungu tunakuja mbele zako tukiomba, achilia uaminifu wako ndani ya watumishi wako na ndani ya watoto wako ambao ni wasimamizi uliowateua kwa ajili ya kusimamia. Tunaomba uaminifu wako uwe juu ya askari watakaopangwa kwenye dhamu ya kuweza kulinda usalama na kulinda e Bwana usalama wote wa utendaji wa mtihani huo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaomba e Bwana uaminifu wako Bwana Yesu uwe juu ya wazazi wa watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. E Bwana tunaomba udhamini wako uwe juu yao na uaminifu wako uwe juu ya walezi wa watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuja mbele zako, ni wewe peke yako ndio uliye mwaminifu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaomba uaminifu e Bwana juu ya viongozi wa serikali na walimu wa shule mbalimbali katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Uaminifu wako uwe juu yao, wasivujishe mtihani katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunafuta na tunafuta na tunabatilisha na tunakataa mipango yote ya kuvujisha mtihani wa kumaliza elimu ya msingi e Bwana wa darasa la 7 katika nchi ya Tanzania. Tunakataa, tunafuta mpango wote ambao uko katika Mkoa wote au katika wilaya yote au katika Bwana, au katika shule yote binafsi au katika shule yote ya serikali, mpango wote ambao upo wa kuvujisha mtihani tunaubatilisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa maana umesema wewe ndio unayepindua pindua hizo meza na hiyo mipango na hiyo mikakati inaendelea kukaliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa mitihani ya elimu ya kumaliza elimu ya shule ya msingi kwamba haitovuja siku ya kwanza au siku hii au siku zote hizi, Bwana, siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Bwana, na Ijumaa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuja mbele zako tukiomba kwa ajili ya waratibu wa elimu kata, na tunaomba Bwana, uaminifu wako uwe juu ya walimu wa kila shule ya msingi ya nchi hii ya Tanzania katika mikoa yote 31. Tunaomba uaminifu wako upate kwenda kukaa juu Bwana ya wazazi na walezi mbalimbali ambao wako wana nafasi za serikali au ni watendakazi wa Baraza la Taifa, Bwana, Baraza la Mitihani la Tanzania, au ni wafanyakazi katika wizara mbalimbali. Mungu, tunakuja mbele zako tukiomba uaminifu wako Mungu, waruhusu watoto ili tuweze kuruhusu watoto wapate kwenda kupimwa kama sisi ulivyotupima nyakati hizo, pasipo kuvujisha na pasipo kutafuta feki au pepa feki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuja mbele zako Mungu wetu uliye hai, tukiombea pia agenda ya kumbukumbu sawa sawa na Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 26, na huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba amemtuma kwetu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, atatukumbusha yote, atakumbusha yote, atatufundisha yote na kutukumbusha yote. Kamata kichwa chako kama mtahiniwa wa darasa la 7, au kama ni mzazi, kamata kichwa chako kama ishara. Tunakuja mbele ya madhabahu yako tukiomba Bwana, kumbukumbu za Roho Mtakatifu zipate kwenda kuwa juu ya watahiniwa wa mtihani wa elimu, wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu, tunaomba kumbukumbu zao zipate kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo Nazareti kipindi wanapojiandaa, kumbukumbu zao Mungu, wakumbushe watoto wako Bwana katika mtihani, wakumbushe katika mtihani, mitihani yote sita, kumbukumbu zao Mungu wakumbushe kila kitu. Mungu wakumbushe watahiniwa wetu kila ulichowafundisha kinachoulizwa kwenye mtihani katika somo la Kiingereza. Mungu, tunakuja mbele zako tukiomba kumbukumbu kwa ajili ya watahiniwa wa nchi ya Tanzania wa elimu ya msingi wa darasa la 7. Bwana, wakumbushe kila jibu la maswali ya mtihani wa maarifa ya jamii na stadi za kazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunaomba kwa ajili ya Bwana kumbukumbu, wakumbushe watahiniwa wa nchi yetu Bwana, mbinu zote na vipengele vyote na maarifa na hekima uliokuwa umewafundisha na elimu uliyowafundisha katika somo la sayansi na teknolojia, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaomba kwa ajili ya kumbukumbu, wakumbushe watoto wako formula, kanuni zote Bwana, na njia zote ambazo umewafundisha katika somo la hisabati, katika ambao watakaopimwa katika somo la hisabati. Tunaomba kwa ajili ya kumbukumbu za watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika somo la Kiswahili. Tunaomba kwa ajili ya kumbukumbu ya watoto wetu, ya watahiniwa wa kumaliza elimu ya msingi, wa mtahiniwa wa mtihani wa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika somo la uraia na maadili, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaomba mbele ya madhabahu yako mfalme amani, tunaomba uaminifu wako uwe juu ya watumishi wako katika mkoa wa Dodoma, na wakumbushe watahiniwa ambao wako katika mkoa wa Dodoma. Tunaomba Bwana kwa ajili ya kwamba tunaomba uaminifu wako juu ya wasimamizi katika mkoa wa Dar es Salaam, na tunaomba wakumbushe watahiniwa wote wa darasa la 7 Bwana, kila ulichowafundisha ambao wako katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunaomba Mungu uaminifu wako juu ya wasimamizi Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na juu ya walimu na juu ya wanafunzi wenyewe, watahiniwa wenyewe, na pia na kumbukumbu kwa wanafunzi wako watahiniwa wako ambao wako kwenye mkoa wa Pwani. Tunaomba Bwana, agenda ya 4, agenda ya 5, agenda ya 5 Bwana iwe juu ya mwanake, agenda ya 5, uaminifu, uaminifu. Tunaomba uaminifu Bwana na kumbukumbu kwa watahiniwa wako Bwana na wasimamizi wa mkoa wa Morogoro. Tunaomba Bwana uaminifu kwa wasimamizi Bwana na kumbukumbu kwa watahiniwa ambao wako katika mkoa wa Mjini Magharibi. Tunaomba kwa ajili ya kumbukumbu Bwana na kumbukumbu pamoja na uaminifu wa watahiniwa wa wasimamizi ambao wako kwenye mkoa wa Kusini Unguja. Tunaomba Bwana uaminifu, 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 uaminifu na kumbukumbu kwa watahiniwa wako Bwana kwa Kaskazini Unguja, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba uaminifu, tunaomba uaminifu, tunaomba agenda ya uaminifu na kumbukumbu katika watahiniwa wako wa darasa la 7 E Bwana, ambao wako kwenye mkoa wa Kusini Pemba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaomba e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kumbukumbu na uaminifu juu ya watahiniwa na wasimamizi ambao wako kwenye mkoa wa Kaskazini Pemba. Tunaomba kwa ajili ya kumbukumbu na uaminifu e Bwana juu ya watahiniwa wa darasa la saba na wasimamizi ambao wako kwenye mkoa wa Tanga. Tunaomba kwa ajili ya uaminifu na kumbukumbu juu ya wasimamizi na watahiniwa ambao wako kwenye Kilimanjaro. Tunaomba e Bwana uaminifu wako na kumbukumbu zako Roho Mtakatifu ziwe juu ya wasimamizi na watahiniwa ambao wako kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Tunaomba e Bwana uaminifu wako na kumbukumbu zako uwe juu ya watahiniwa ambao wako kwenye mkoa wa Arusha. Tunaomba e Bwana kwa ajili ya kumbukumbu na uaminifu wako uwe juu ya watahiniwa na wasimamizi ambao wako kwenye mkoa wa Manyara. Tunaomba e Bwana Yesu, tunaomba e Yesu uaminifu wako na kumbukumbu zako za Roho Mtakatifu ziwe juu ya watahiniwa na wasimamizi katika mkoa wa Mara, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaomba e Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareti uaminifu wako na kumbukumbu zako Yesu ribarakashikoro ziwe juu ya watahiniwa ambao wako kwenye mkoa wa Simiyu. Rimbarakashikoroko boko shikaraka bakashika rimbarakashikoroko boko shikaraka ribarakashikoroko boko shikara rimbarakashikaraka bakashikoro ribarakashikoroko boko shikara rimbarakashikoroko boko shikara rimbarakashikaraka bakashikoro rimbarakashikaraka bakashi rimbarakashikoroko boko shikara rimbarakashikara rakashikoro ribarakashikaraka bakashikara rakashikoro boko shikara rimbarakashikaraka bakashikoro rimbarakashikoroko boko shikara ribarakashikoroko boko shikara rimbarakashikara. Tunaomba e Bwana kumbukumbu zako na uaminifu wako uwe juu ya watahiniwa na wasimamizi ambao wako kwenye mkoa wa Lindi, na uaminifu wako e Bwana na kumbukumbu zako za Roho Mtakatifu ziwe juu ya nchi ya Tanzania. Mungu nasema asante kwa kusikia agenda hii. Tunakuja mbele zako e Bwana na agenda ya sita e Bwana ya kutegemezi. Umesema kwenye kitabu, umesema kwenye neno lako e Bwana, ribarakashikara, amelaaniwa yule binadamu ategemea akili zake na kutegemea waganga, wachawi na shetani, katika jina la Yesu Kristo. Lakini amebarikiwa yule amtegemee Bwana. Tunakuja mbele zako katika agenda ya utegemezi katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunaomba watahiniwa wote wa nchi ya Tanzania e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, wakutegemee wewe katika kipindi hiki cha mitihani, kwamba utawasaidia, utawafaulisha, utawaongoza, utawasaidia, utawavusha katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo Nazareth, tukiombea agenda ya sita ambayo umetupa nafasi na majukumu ya kuweza kuomba kwa ajili ya kwamba kuwaombea watahiniwa wa mtihani wa darasa la saba e Bwana, wanaomaliza elimu ya msingi, wanaomtegemea Mungu wafaulu mara 10 zaidi, wafaulu mara 10 zaidi ya watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi e Bwana, wanaotegemea wachawi, waganga na mfalme shetani na wanajimu, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunajua kabisa kwamba wako wazazi wengine na watoto wengine ambao wamepelekwa kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kuloga mtihani, nasi tunakuja mbele zako katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa roho, na tukiketi katika kiti cha enzi na katika ulimwengu wenye nguvu e Bwana, na katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti na nguvu za Roho Mtakatifu, tunabatilisha mipango yote ya kuloga e Bwana na uchawi na uganga na wanga katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Katika mtihani huo mfalme amani, tunakuja mbele zako tukiomba Mungu asaidie wale watoto wako ambao wanakutegemea, wana mkakati wa kutegemea, wao wapo kanisani, wao hawapo kanisani, wainulie waombaji Bwana, wasaidie waweze kufaulu. Mungu tunakuja mbele zako tukiomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, wasaidie watoto wako e Bwana, watahiniwa wako wanaokutegemea wafaulu mara 10 zaidi ya wale wanaotegemea shetani katika somo la Kiingereza. Mungu katika jina la Yesu Kristo Nazareth, tunaombea watahiniwa wanaokutegemea wewe e Bwana na kulitegemea jina lako wafaulu mara 10 zaidi ya wale wanaotegemea shetani na malaika zake na watu wake katika somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi. Mungu tunaomba kwa ajili ya tunaombea watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi wanaokutegemea wewe wafaulu mara 10 zaidi ya wale wanaotegemea shetani e Bwana, tegemea shetani na njia za uchawi na za uganga katika somo la sayansi na teknolojia. Mungu tunakuomba e Bwana, wasaidie wale watoto wako watahiniwa wa nchi hii ya Tanzania wanaokutegemea wapate kufaulu e Bwana mtihani wa hisabati mara 10 zaidi ya wale wanaotegemea shetani, wachawi na waganga. Na wale wanaotegemea shetani, wachawi na waganga, Mungu wabadilishe ili waweze kukutegemea wewe na kulitegemea jina lako na kuliweka thamani. Sawa sana Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mstari wa 17 mpaka wa 10 mpaka wa 21. Ulimsaidia Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wakafaulu mara 10 zaidi juu ya waganga na wachawi na wenye hekima ambao wako kwenye serikali ya mfalme ya ya mfalme Nebukadneza. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunaomba mbele zako e Bwana, wale wanaokutegemea, tunaombea watahiniwa wanaokutegemea na kulitegemea jina lako wafaulu mara 10 zaidi kwenye somo la Kiswahili. Tunakuja mbele zako tukisema asante katika jina la Yesu Kristo, tukiombea watahiniwa wa nchi ya Tanzania wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika waweze kufaulu mara 10 zaidi ya wale wanaomtegemea shetani katika somo la uraia na maadili katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuja mbele zako e Bwana tukiombea agenda ya 6 katika mikoa yote 31 katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, tunakuja mbele zako, wale watakaoongoza wawe ni wale waliokuwa wamekutegemea e Bwana tangu tumboni mwa mama zao, tangu tumboni mwa mama zao wamekutegemea na kulitia jina lako, kwa maana umesema kwenye Wagalatia 1 mstari wa 11 mpaka wa 16 ulimjua Paulo tangu, ulimtenga Paulo tangu tumboni mwa mama yake. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, wasaidie katika kipindi hiki waweze kuvuka. Shetani huna mamlaka ya kuwafirisha wanaomtegemea Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuja mbele zako na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti, pepo, mapepo, majini na nguvu zote za giza ambazo zimejipanga kuwapofusha na kuwasaulisha watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi wa nchi ya Tanzania, tunakukemea toka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Shindwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu tamalaki, Roho Mtakatifu waongoze wanaokutegemea, Roho Mtakatifu waongoze wanaokutegemea katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, tunakuja mbele zako tusema asante kwa maana umesikia na umejibu katika hii agenda ya 6. Tunakuja mbele zako e Bwana tukiombea e Bwana Mungu, umeleta agenda, umeleta kipengele muhimu. Tunaomba e Bwana, pamoja na kwamba tunaombea watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi e Bwana, tunaombea pia neno lako litimie kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13, wapate kusoma na kufundisha, wapate kusoma na kuelewa kwa bidii. Mungu asishie tu kuomba na katika jina la Yesu Kristo Nazareti, bali Mungu wasaidie wapate kusoma kwa bidii katika kipindi hiki na waelewe e Bwana, na ulitimize neno lako unalosema kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu e Bwana, kwenye kitabu cha Luka 24 mstari wa 44, ukawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko, wafunulie akili za watahiniwa wa mtihani wa darasa la 7 wapate kuelewa hayo maandiko ambayo ulikuwa umewafundisha katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, tunakuja mbele zako tukisema asante. Mungu, tunakuja mbele zako tukisema asante kwa maana umesikia. Mungu, tunakuja mbele zako tukiombea imani e Bwana, imani zetu na imani za watoto wako. Agenda ya 7 ambayo tuombee imani zao, tunaombea imani za watahiniwa wapate kukuamini wewe e Bwana, kwa maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana tunakuimbia wimbo kwamba e Bwana wewe ni mwaminifu kwamba kila siku kila saa wewe ni mwaminifu, kila siku kila saa yu mwaminifu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunakuja mbele zako tukiombea imani za watahiniwa wa mtihani wa darasa la 7 katika nchi nzima Tanzania. E Bwana, kuanzia Dar es Salaam tunaomba imani, tunaombea imani za watahiniwa katika mkoa wa Dodoma, tunaombea imani za watahiniwa mtihani wa darasa la 7 katika mkoa wa Dar es Salaam, tunaombea imani e Bwana za watahiniwa e Bwana za mtihani wa watahiniwa wa darasa la 7 e Bwana waliokuwepo katika mkoa wa Pwani. Tunaombea imani e Bwana isije katindika, imani zao isije katindika za watahiniwa wa elimu wa kumaliza elimu ya msingi katika mkoa wa Morogoro. Tunaombea imani za watahiniwa wa darasa la 7 ambao wako katika mkoa wa Mjini Magharibi. Tunaombea imani za watahiniwa darasa la 7 ambao wako kusini katika mkoa wa Kusini Unguja. Tunaombea imani za watahiniwa wa darasa la 7 ambao wako katika mkoa e Bwana wa Kaskazini Unguja. Tunaombea imani za watahiniwa wa darasa la 7 ambao wako katika mkoa wa Kusini Pemba. Tunaombea imani za watahiniwa wa darasa la 7 ambao wako katika e Bwana mkoa wa Kaskazini Pemba. Tunakuja mbele zako e Mungu, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea imani za watahiniwa wa mtihani wa darasa la 7 ambao wako kwenye mkoa wa Tanga. Tunaombea imani e Bwana za watahiniwa ambao wako kwenye watahiniwa mtihani wa darasa la 7 ambao wako kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Tunaombea imani za watahiniwa e Bwana wa mtihani wa darasa la 7 ambao wako Arusha. Tunaombea imani za watahiniwa ambao wako e Bwana wa mtihani wa darasa la 7 ambao wako Manyara. Tunaombea imani e Bwana za watahiniwa wa mtihani wa darasa la 7 ambao wako mkoa wa Mara. Tunaombea imani e Bwana za watahiniwa katika kila mkoa ambao e Bwana wa mtihani wa darasa la 7 ambao wako katika mkoa wa Simiyu. Tunaombea imani za watahiniwa wa mtihani wa darasa la 7 ambao wako kwenye mkoa wa Mwanza. Tunaombea imani za watahiniwa ambao e Bwana wa mtihani wa darasa la 7 ambao wako kwenye mkoa wa Shinyanga. Tunaombea imani za watahiniwa e Bwana wa mtihani wa darasa la 7 ambao wako kwenye mkoa wa Geita. Tunaombea imani e Bwana Na watahiniwa ambao wako kwenye mkoa wa Kagera, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaombea imani e Bwana, imani ya watahiniwa wa mtihani darasa la 7 ambao wako kwenye mkoa wa Kigoma. Tunaombea imani e Bwana ya watahiniwa e Bwana ya mtihani darasa la 7 ambao wako kwenye mkoa wa Tabora. Tunaombea imani e Bwana ya watahiniwa wa mtihani darasa la 7 ambao wako kwenye mkoa wa Singida. Tunaombea imani e Bwana za watahiniwa mtihani darasa la 7 ambao wako kwenye mkoa wa Katavi. Tunaombea imani e Bwana za juu, iwe imani yako iwe juu, iwe juu, ipate kwenda kufufuka e Bwana ya watahiniwa ambao wako kwenye mkoa wa Rukwa. Tunaombea imani ya watahiniwa ambao wako kwenye mkoa wa Songwe. Tunaombea imani iwe juu ya watahiniwa mtihani wa darasa la 7 ambao wako kwenye mkoa wa Mbeya. Tunaombea imani e Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareti iwe juu ya watahiniwa wako e Bwana wa mtihani wa darasa la 7 katika mkoa wa Njombe. Tunaombea imani e Bwana iwe juu ya watahiniwa ambao wako mkoa wa Iringa. Tunaombea imani iwe juu ya watahiniwa ambao wako kwenye mkoa wa Ruvuma. Tunaombea imani juu ya watahiniwa ambao wako kwenye mkoa wa Mtwara. Tunaombea imani watahiniwa ambao wako kwenye mkoa wa Lindi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuja mbele ya madhabahu yako e Mungu tukisema asante. Tunakuja mbele zako asante sasa na neno lako e Bwana uliolisema kwenye Wafilipi 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Mungu tunakushukuru, Mungu tunakushukuru, Mungu tunakushukuru kwa maana umetusikia na umetujibu maombi yetu. Mungu tunakushukuru kwa maana wewe peke yako ndio unaweza kujibu zaidi ya tuombayo. Mungu tunakushukuru kwa maana fadhili zako e Bwana ni za milele katika mtihani wa darasa wa kumaliza elimu ya msingi katika nchi ya Tanzania mwaka 2024. Mungu ninakushukuru kwa nafasi uliyokuwa umenipa. Mungu nakushukuru kwa kila muombaji uliokuwa umemuinua. Mungu nakushukuru kwa maana umesikia maombi yetu na umejibu. Mungu nakushukuru kwa nafasi uliyokuwa umenipa. Mungu nakushukuru, Mungu ninakushukuru, Mungu ninakushukuru, Mungu ninakushukuru, Mungu tunakushukuru kama Watanzania. Mungu tunakushukuru sisi wa Dodoma. Mungu tunakushukuru sisi watu wako wa Dar es Salaam. Mungu tunakushukuru sisi watu wako wa Pwani. Mungu tunakushukuru sisi watu wako wa Morogoro. Mungu tunakushukuru sisi watu wako wa mjini Magharibi. Mungu tunakushukuru sisi watu wako wa mjini wa mkoa Kusini Unguja. Mungu tunakushukuru sisi watu wako wa mkoa Kaskazini Unguja. Mungu tunakushukuru sisi watu wako wa mkoa Kusini Pemba. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa Kaskazini Pemba. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Tanga. E Bwana, sasa na Zaburi ya 136 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Kilimanjaro. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Arusha. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Manyara. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Mara. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Simiyu. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Mwanza. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Shinyanga. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Geita. Mungu nakushukuru sisi watu wako watahiniwa wako wa mkoa wa Kagera. Mungu nakushukuru sisi watahiniwa wako wa mkoa wa Kigoma. Mungu nakushukuru kwa kujibu maombi yetu kwa ajili ya Tabora. Mungu nakushukuru sisi watu wako kwa mkoa wa Singida. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Katavi. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Rukwa. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Songwe. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Mbeya. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Njombe. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Iringa. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Ruvuma. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Lindi. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa mkoa wa Lindi, wa mkoa wa Mtwara, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa Ubungo, wa wilaya ya Ubungo Dar es Salaam. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa wilaya ya Ilala. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa wilaya ya Kinondoni. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa wilaya ya Kigamboni. Mungu nakushukuru sisi watu wako wa wilaya ya Temeke. Mungu tunasema asante. Endelea kuomba, endelea kuomba, sio mwisho, manake tunailisha kipindi, lakini nitaendelea kuomba, nitaendelea kuombea watahiniwa wa mtihani wa darasa la 7, endelea kuwaombea. Basi napenda kusema kwamba asante kwa kuunganika na sisi. Karibu kwenye makongamano mengine. Tunaandaa kongamano zuri sana kwa ajili ya mtihani wa taifa wa kidato cha pili, au we are preparing a very special congregation in English and Swahili for the candidates of for the national exams of the Form 2 in October 2024. Lakini pia napenda kukueleza kwamba pia tutakuwa na kongamano lingine la kuombea miezi mitatu ya Preform 1 au miezi minne ya Preform 1, ambaye ni kongamano la kuombea Preform 1 katika nchi nzima Tanzania, ambayo ni mwezi Septemba, mwezi Oktoba, mwezi Novemba na mwezi Disemba. Kwa hiyo tukutane katika ile kongamano, mtaarifu mtu mwingine, tuma ujumbe huu, endelea kumwomba Mungu, endelea kuombea mitihani, endelea kuombea kusudi la Mungu katika nchi ya Tanzania. Basi nasema asante kwa sababu ya kwamba Mungu tunakuja mbele zako tukisema asante kwa matendo yako makuu, asante.
Kama umependezwa au kama unatamani kuwa mwanafunzi wa kudumu katika shule yetu ya Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania kwenye mabano OLENJOLAI, usiache kubonyeza kitufe cha subscribe. Bado kuna mafundisho mazuri yanakuja, kuna makongamano mazuri yanakuja, kuna semina nzuri zinakuja za Ufalme wa Mbinguni, lakini pia kuna nyimbo za kumsifu Mungu za Ufalme wa Mbinguni na kuna nyimbo za kumwabudu Mungu za Ufalme wa Mbinguni. Kwa hiyo basi endelea kuniombea, ombea familia yangu, endelea kuombea nchi ya Tanzania, endelea kuombea Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia, endelea kuombea Wizara ya TAMISEMI. Mungu wangu aendelee kukutunza, endelea kuipenda nchi ya Tanzania na endelea kuishi na kuifurahia ya kwamba wewe ni Mtanzania. Mungu akubariki, Bwana Mungu akubariki na kukulinda ewe Mtanzania. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake ewe Mtanzania. Bwana Mungu akufadhili ewe Mtanzania. Na Bwana Mungu akupe amani yake ewe Mtanzania. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake ewe Mtanzania. Asante Roho Mtakatifu kwa nafasi hii, asante kwa mafundisho haya, asante kwa kongamano hili la kwanza. Endelea kuachilia makongamano yako e Bwana, makongamano yako mamia maelfu, na endelea pia kutuinua kuweza kuombea. Mungu tunakushukuru, asante kwa rehema zako na kwa baraka zako. Tunaombea pia mchakato wote wa kusambaza ujumbe huu, tunaombea pia maandalizi e Bwana ya kuchakata ujumbe huu na kusambaza, na tunaombea channel e Bwana, channel zote 5 zitakazokwenda kutumika kwa ajili ya kusambaza ujumbe huu katika nchi ya Tanzania na duniani kote na ulimwenguni kote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, nguvu zako zipate kwenda kujifunua mahali popote ambapo e Bwana ujumbe huu na neno hili litapokelewa kwenye mioyo ya watoto wako. Mungu pia wabariki hata wale watakaokataa ujumbe huu e Bwana, na upate kwenda kuwabariki na wale watakaopokea na watunze. Mungu e Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu. Bye bye. Mungu wangu akubariki na kutunza. Tuonane tena kwenye kongamano lingine na semina nyingine. Amen Tanzania.